What a beautiful day. Mimi naitwa LATTY. Karibu kwenye Woman Crush Wednesday aka WCW. Leo Septemba 27 na kukaribisha tena kuifahamu zaidi kuhusiana na burudani, lakini vile vile kufahamu mengi kuhusiana na mastaa wako wa hapa hapa Tanzania. Hii hapa ni Jambo FM, Instagram, Facebook na Twitter kama Jambo FM, bila kusahau kule Thread kama Jambo FM. Leo tunamvesha taji mwanadada Tessy maarufu zaidi hapa town kama Tessy Chocolate. Jina lake kamili anaitwa Kaitesi Abduli Kayondo, amezaliwa mwaka 1996 tarehe 7 Mei, na ni mtu kutokea, yani ni mtu mwenye asili ya Kichaga pamoja na Kitusi. Kitusi ni baba yake, lakini Kichaga ni mama yake mzazi. Umaarufu wake ulikuwa zaidi baada ya kufanikiwa kupata mtoto mmoja na mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania enzi hizo akiwa Yamoto Band, mpaka sasa hivi solo artist. Namzungumzia Aslay Isiaka maarufu zaidi kama Aslay, ambaye amefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike akifahamika kama Moza Aslay. Hata hivyo wawili hawa kwa sasa wameachana. Tessy ameshawahi kujihusisha na masuala ya video vixen na mpaka mwaka 2018 baby daddy alipomwambia please baby take a break, stop to be the video vixen. So Tessy akaamua kuachana na biashara hiyo hapo ya kuwa video vixen na akajihusisha kwenye masuala ya biashara, ambapo akafungua duka la kuuza vitambaa, ila mambo hayakwenda hivyo baada ya kuvunjiwa ofisi yake. Ofisi yake ya vitambaa hiyo alikuwa akiuza vitambaa pamoja na vipodozi kidogo before kuintroduce Momo kwenye market kubwa, lakini kuna watu wasiojulikana wakaenda wakavamia duka la mrembo huyo na kuvunja na kuiba baadhi ya vitu, so ikamfanya Tessy arudi nyuma tena, lakini baadaye akainuka akajifuta vumbi akaenda kutafuta maisha fresh. Na moja ya interview ambayo aliwahi kuifanya ni kwamba mtaji wa biashara ya Momo alipatiwa na mfanyabiashara Fredi Vunjabei. Kwa sasa ukizungumzia bidhaa za urembo nchini Tanzania, basi huwezi kuacha kutaja bidhaa ya Momo ambayo warembo wengi, wadada pamoja na wakaka wanaitumia. Lakini ukizungumzia mastaa wa kike wenye mvuto, huwezi kuacha kumtaja Tessy Chocolate for now. We know, ukipita kwenye peji yake you can see what I'm talking about. So kwenye peji yake bwana Tessy design kama kakata weight fulani hivi, na moja ya interview aliyofanya hivi karibuni amepunguza kilo 100 na mpaka kufikia kilo 60 ndani ya mwaka mmoja, na huu ndio mwili ambao ameusema yeye kwamba anaupenda kwa sasa. Huyu hapo ni Tessy Chocolate, baby mama wa Aslay, ambaye hivi karibuni pia ametrendi, ama siku ya jana ametrendi baada ya video yake kuonekana akiwa na binti yake Moza wakimsupport baby daddy wake, na maanisha Aslay, kuelekea kwenye miaka 10 ya Bongo Flava ambayo ataifanya weekend hii hapa Masaki jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Warehouse Arena.
Naenda kusema kwa mama, kusema, naenda kusema kwa mama, kusema.
Kwa leo tumemvesha taji mwanadada Tessy Chocolate kutoka kwenye Video Vixen, biashara ya vitambaa mpaka biashara ya urembo. Namzungumzia biashara zake zahusiana na vipodozi kwa wadada pamoja na wakaka. Instagram, Facebook na Twitter ni kama Jambo FM TZ, bila kusahau Thread tunafahamika kama Jambo FM, na kule mjini TikTok. Till next time, mimi naitwa LATTY. Hii hapa ni WCW.